Mimi nilikuwa accused eti nimenyonga mtoto na hivyo ndio nilijipata station. Kasi Mungu. Tuliamua kushare experience zenye watu wanapitia pale Gulf, and this is our sister Margaret anasema alikuwa accused amenyonga mtoto, kumaanisha huyo mtoto aliaga, akaambiwa amemnyonga, akapelekwa akajipata kwa police station. Tunaweza taka kujua what happened later. Nimekutag Margaret, at least maybe utuambie what happened later, Mungu alikusaidia aje. Hii inawezekana kuna watu wanajipata kwa shida, maybe mtoto ni mgonjwa na wewe ndio umeachiwa umchunge, because ujue tu hao watu wakijifungua unapewa mtoto wa siku moja, unaanza kulea jua wanyonyeshi mostly unawapea maziwa. So saa zingine hata kama mtoto wake ni mgonjwa, wewe ndio utapewa umulishe, yani hawataki kujua, bora wewe unafanya kazi. So ninajua tu maybe huyu maybe alipewa, maybe ni mtoto mgonjwa. Margaret, unaweza kutuelezea zaidi. But ina happen pia kuna watu wengine maybe unachua mgonjwa, mgonjwa akikufa wanasema wewe ndio umemuua. Maybe hata ni mgonjwa alikuwa hali mbaya, so akishakufa unaambiwa wewe ndio umemuua na unapelekwa jela. Kama huyu unapelekwa tu kwa station, uende kuandikisha statement, sometimes unaweza fungwa hapo. Yani mgonjwa wao anaweza kuwa amewashinda kabisa, but sasa wana expect wewe ndio umuongezee uhai. But sometimes watu wanapitianga shida through false accusations. Tena kuna wakati mwingine I did another video, mtoto alienda kwa bedroom ya maid, ni Saudi Arabia tu bado. So kurudi kutoka tu nje, alienda kwa bedroom yake, kurudi nje akarudi akiwa analia. Hata mama yake hakumuuliza kwa nini analia, aliita polisi because huyo mtoto alianza kusema huyo maid amemchapa. Unajua kuna ule mtoto anaweza kuwa na kuchukia na anaweza tafuta kitu ya kukuwekelea mpaka hakikishe umekuwa punished. So hao watu huwa saa zingine wanaweza ku accuse falsely na saa zingine unakosa option. It is normal. Sometimes unaweza accusiwa useme umeiba, maybe hata kama hujaiba. So hata unashindwa unaanzia wapi. Sometimes hizi vitu happen na unaweza kuwekelewa kitu. Ukiona umefika kwa state yenye watu wanakuwekelea kitu, just try to seek help because it's possible unaweza rushanishwa huko na usauliwe. There is another case also I have somebody got accused na ako kwa jela sahi ati alikuwa anapiga mtu mwenye alikuwa anachunga.